Nikishamaliza hapa napanga ninavyotoka kule mambo matatu niyasisitize kwa wenzetu kule. Nitaenda mamlaka ya mapato, nitatembelea. Moja, ni lazima kila mtu alipe kodi stahiki kama rais alivyosema. Watu wasione kwamba kutakuwepo na room ya wakubwa wale kulegeza kamba kwamba anaweza asilipe kodi inayostahiki. Hili tutalisimamia kwa sababu ni sheria. Kila mtu alipe kodi inayostahiki kwa mujibu wa sheria. Hilo tutasimamia, na sheria ni msumeno, kwa hakutakuwepo na mtu ambaye atakuwa yuko juu ya hiyo sheria. Kwa hiyo wananchi wala wasiwe na mashaka. Lakini lingine nitakalolisisitiza, wananchi wajivunie, wananchi wajivunie, wananchi wajivunie kulipa kodi. Waone ni sehemu yake. Na wafanyabiashara na wenyewe waache kuwaongoza Watanzania kukwepa kodi. Ninazo kumbukumbu, hata ninyi mkisema ukweli mtakutana nayo hiyo. Kila eneo ukifika dukani mtu anakuuliza nilipe eti hii bidhaa, unafika tu simu shilingi ngapi, anakuambia bei yenye risiti 500,000, isiyo na risiti 300,000. Kwa maana hiyo kiakili timamu, huyu mtu anayekuuzia tayari anakuongoza ukwepe kodi. Hicho ni kinyume cha sheria. Tutawaelekeza wananchi wawe wanakataa maelekezo ya aina hiyo, lakini hawa wanaofundisha hawa watu kukwepa kodi tutawafikisha kwenye mkono wa sheria. Duniani kote bei ni moja tu, ni ile ile yenye risiti ya serikali, kwa sababu hivi hizi nchi bila kukusanya kodi zitaendaje? Kwa kuna wafanyabiashara, na nilikaa na viongozi wa TRA, na siku moja niko Tunduma niliwaambia viongozi wa wafanyabiashara, nikawaambia hata kama sio nyie, wale mnaowatuma wauze bidhaa zenu waelekezeni waache kuwa wanawaongoza wananchi kukwepa kodi, kwamba hii ya risiti, hii isiyo na risiti. Popote tunapofanya manunuzi tupewe risiti. Huo ndio uzalendo kwa nchi yetu. Na wewe unayetaka kutengeneza punguzo kwa kukwepesha kodi ya serikali unavunja sheria ya nchi. Kama unataka kuweka punguzo kuvutia mtu anunue, punguza kwenye ile sehemu yako. Ile ya serikali huna mamlaka ya kumkwepesha mtu kukwepa kodi. Kwa hiyo hizo tutaendelea kufuatilia na sheria tumeziweka ili tufate. Kwa hiyo kama kuna watu watabainika kukwepesha Mtanzania asilipe kodi kwa kumwambia bei isiyo na risiti ni hapa, atambue kwamba atakuwa anavunja sheria na anaweza na atafikishwa kwenye mkono wa sheria. Kwa hiyo hayo tutaendelea kuyafuatilia na tutakuwa na ufuatiliaji wa karibu. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais siku ya Baraza la Idi, alisema kila mmoja alipe kodi stahiki. Sio fair kwa mfanyabiashara kukwepa kodi. Ukikwepa kodi utasababisha serikali ishindwe kutoa huduma ambazo ni za muhimu sana kwa wananchi. Sasa wananchi wengine wala hawana hatia, wako radhi kulipa kodi, alafu wewe unaanza kumfundisha kukwepa. Akikukazania unatumia nusu saa nyingine kutafuta mashine yenye risiti. Ukishaileta unasema betri, ili mradi tu, yani unataka mpaka uhakikishe kwamba hajachukua risiti. Na ninyi wa Tanzania mkiona mtu anafanya hivyo, ujue moja, anakufundisha kuvunja sheria, anakufundisha kuvunja sheria, anakufundisha kukwepa kodi, na wakati mwingine hiyo hela anachukua yeye mwenyewe. Usipochukua ile risiti, wakati mwingine ile hela ya kodi ambayo ilitakiwa ikuletee hospitali, impeleke madawati kwa mtoto wako, ilete madawa hospitalini, ijenge barabara, wakati mwingine anachukua yeye ambaye sio mwaminifu. Kwa hiyo ni vyema hivi vitu tuwe tuna spare dakika zetu tuvitimize. Hivyo ndivyo nchi zote wanafanya ambazo wanafanya vitu kizalendo na kuhakikisha wanafanya kwa nguvu zote ujenzi wa mataifa yao. Asanteni sana.